Jinsi tumekuwa uzao mteule ambao hatukuhesabika, hatukuhesabiwa kama taifa, lakini tulipomjua huyu Yesu, jinsi alivyobadilisha historia yetu, tulikuwa hatuhesabiki, tukaingia kwenye uzao mteule. Tulikuwa tukihesabika ni watu wa mataifa ambao hatujulikani, lakini baada tu ya kumgeukia huyu Yesu, ya kumjua huyu Bwana, kusudi la Mungu wetu likakaa ndani ya mioyo yetu, tukageuzwa na kuwa taifa tena teule, sio taifa tu, bali taifa teule. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukajiuliza na ukajivunia kwamba ulikuwa mtu hauhesabiki, ulikuwa hauna fungu lolote la kupokea, lakini ukaingizwa katika uzao mtakatifu mteule ambao ukahesabika kuwa ulikuwa si kitu, ukahesabika kuwa ni kitu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukatembea huku umejiamini kwa sababu tu umekuwa mzao mteule ambao unahesabiwa na huyu Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu apewe sifa. Ulikuwa hauthaminiwi. Unaweza ukaangalia tu wakati mwingine hata kwenye jamii zinazotuzunguka, unaweza ukakuta mtu ulikuwa wewe ni wa shida tu, wa kupitia misukosuko tu, lakini ukimwishia huyu Yesu wetu ukamtumainia, hakika ipo siku moja wale waliokuwa wakikudharau watakuheshimu, kwa sababu umebeba jina kubwa linalopita majina yote. Haleluya! Kwa sababu unamtumainia Mungu wa miungu, muumba wa mbingu na nchi. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, watu wa Mungu. Tulikuwa hatuhesabiwi, tulikuwa tukidharauliwa, tulikuwa hatujulikani, lakini Bwana Yesu akaja akafa pale msalabani, akasema yote imekwisha. Kule kutokuhesabiwa kwako kuwa ni taifa, ukabadilika ukawa ni taifa tena teule ambalo Mungu anajivunia, akiangalia kwamba kule duniani anakuona na wewe uko maji ya moto, kwamba ni taifa takatifu teule. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Ukilijua kusudi la Mungu lililopo ndani yako, hakika utaishi maisha yenye direction, kwa sababu utakuwa ni mtu ambaye unatembea katika tumaini, unatembea katika njia za kumpendeza huyu Mungu. Utakuwa na uhakika kwamba ipo siku moja, ipo siku ambayo haijulikani, ambayo anaijua Baba tu, hata Yesu yeye mwenyewe haijui. Siku moja atakapokuja pale mawinguni, hakika utamlaki, kwa sababu tu umelikiri hili jina la Mungu wetu. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Asifiwe Yesu. Ishi kwa tumaini, ishi ndani ya kusudi la Mungu, kwa sababu ukiwa na tumaini, ukimwishia katika kweli na Roho huyu Yesu, yeye kazi yake hubadilisha tu. Ulikuwa hauwezi, akabadilisha ukawa unaweza. Ulikuwa ni mhitaji, anakubadilisha unakuwa mtu wa kusaidia wahitaji. Bwana Yesu apewe sifa. Anabadilisha historia yako. Ulikuwa mtu wa kudharauliwa, unaitwa mheshimiwa. Haleluya. Ulikuwa mtu wa manyanyaso, unakuwa mtu wa kumiliki. Haleluya. Kwa sababu unaishi katika kusudi la Mungu. Ulikuwa mtu unadharaulika hata humu kanisani, unakuwa ni mtu ambaye watu wanakuja kupata msaada kwako, hata kwa mawazo tu, msaada sio wa mali tu. Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa mtu wa kufariji wenzio, kuwatia moyo wanaopitia katika matatizo, wanaopitia katika changamoto, kwa sababu neno la Mungu limekaa kwa wingi ndani ya moyo wako. Haleluya, amina. Somo linaeleweka au unawapeleka haraka sana watu? Kusudi la Mungu likikaa kwa wingi, neno la Mungu likikaa kwa wingi ndani yako, hakika utatembea.
Katika njia ambayo utajua unakoenda. Haleluya! Hautaenda kwa kutangatanga, kwa sababu una uhakika na kile ulichokibeba. Haleluya, watu wa Mungu. Nisiwachoshe sana, mwisho wa siku tutasahau tulikoanzia na tunapoenda kumalizia. Nipende tu kusema Bwana wa majeshi awabariki sana. Panapo majaliwa, Mungu akitupa kibali, tutaendelea kujifunza tena. Bwana Yesu apewe sifa. Nitumie muda huu kuwashukuru sana kwa usikivu wenu, kwani naamini kwa kila mmoja aliyeingia humu kuna chochote kitu ambacho amechukua, na Roho wa Mungu ataendelea kukufundisha zaidi na kukukumbusha ili ulijue kusudi la Mungu ni lipi ndani ya maisha yako. Haleluya, mbarikiwe sana.